Hello, mimi ni GODFREY KITOKI, bado tunaendelea kujifunza masomo mbalimbali kwa mifano. Hapa leo nimekuletea glasi tatu. Glasi ya kwanza ni dhambi. Glasi ya pili inahusu mimi au mwanadamu, lakini glasi ya tatu inahusu, imesimama kwa ajili ya Yesu. Dhambi inapokuingia mwanadamu, unabadilika kabisa. Hata kama ulikuwa mweupe unakuwa mwekundu au mweusi kwa sababu dhambi yenyewe ina rangi mbaya. Lakini Yesu anapokuja, unapotubu, Bwana mimi ni mwenye dhambi, unapokiri, Yesu anakuja ndani yako, anakutakasa kabisa, unakuwa mweupe kama theluji. Lakini pia dhambi ikiingia kwa Yesu, we inachokutana nacho na yenyewe inatakaswa kabisa. Kama ulikuwa ni mzinzi, basi unakuwa katika utakaso mpya. Lakini hata Yesu anapoingia kwa mwenye dhambi, naye anatakaswa kabisa. Ulikuwa na mimi GODFREY KITOKI.